Tasnia ya habari nchini Tanzania inaomboleza kifo cha mwandishi wa habari mkongwe na mmoja wa waanzilishi wa chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA, Leila Sheikh, ambaye alifariki ghafla usiku wa kuamkia Jumatatu. Chanzo cha kifo chake bado hakijajulikana mpaka sasa. Leila aliwahi kuwa mkurugenzi mtendaji na miongoni mwa waanzilishi wa chama cha waandishi habari wanawake Tanzania TAMWA kuanzia mnamo mwaka wa 1996 hadi mwaka wa 2021. Mkurugenzi mtendaji wa TAMWA Dr. Rose Reuben ameiambia Sauti ya Amerika kuwa kifo cha Leila kimewashtua watu wengi, sio tu katika tasnia ya habari lakini pia katika sekta nyingine. Alikuwa akifanya kazi zake kama kawaida mpaka siku ya mwisho. Nimesoma ujumbe wake wa mwisho ambaye alikuwa ameutuma kwenye kundi lake la WhatsApp saa 1:40 jioni, amesema Dr. Reuben. Ujumbe wake wa mwisho aliotuma kwenye kundi lake la Woman Matter ulihusu filamu kuhusu madhara ya biashara haramu ya ngono nchini Marekani. Leila Sheikh alikuwa mwanablog, mwanaharakati na mtetezi wa haki za wanawake na watoto na mhariri wa gazeti la Sauti ya City lililochapishwa na TAMWA. Sauti ya Amerika inatuma salamu za rambirambi kwa familia, jamaa na marafiki wa Leila, ambaye pia alikuwa mmoja kati ya wachambuzi wa idhaa ya Kiswahili ya VOA wa masuala mbalimbali, ikiwa ni pamoja na masuala ya wanawake, watoto na uandishi wa habari. Leila atazikwa siku ya Jumanne katika makaburi ya Mabawa, Tanga. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu, bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen.